Nayo serikali ya kitaifa imeanzisha mpango wa kuwalipa wahudumu wa afya wa kijamii huku serikali za kaunti zikipinga mpango huo zikisema kuwa pesa hizo zinastahili kuwa ruzuku ya masharti. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wa Wizara ya Afya Susan Nakhumicha na Mary Muthoni walioongoza hafla ya kutolewa kwa shilingi bilioni 3 ambapo magavana walikosa kuhudhuria katika makazi ya naibu rais mtaani Karen. Serikali ya kitaifa imesema kuwa hakuna njia sahihi ya kuwalipa wahudumu wao wa afya nyanjani kupitia serikali za kaunti kwa sababu mswada uliopendekezwa bungeni umechukua muda mrefu.
We hope and we are looking forward that our referral system through the CHPs, the community health promoters, right from the grassroots, right from the household, they will be able to give us the right push on the ground. Teach people on issues, activities that they can do on public health aspects, teach people and promote good health initiatives on the ground.
And I will not be wrong to say, Madam CS, that the county government is not represented in this committee. Remember, the county government are the ones that have got claims of NHIF that are pending bills at NHIF, and NHIF is not paying because they have no resources. If they have resources, they are not no permission to use them. Some of you are looking at me and saying, this man is talking about county government. Those patients we are talking about, they are your patients.